Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa tunazungumza michezo. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Nikujuze tu kwa wewe kijana mwenzangu Mtanzania, Betika wamekuletea bonge moja la mchongo, beti kibingwa. Panga jamvi lako tu la timu tatu kuanzia buku na kuendelea. Ukiweka basi unakuwa moja kati ya mabingwa 500 ambao wataingia kwenye kinyang'anyiro cha kuja kuishuhudia Simba ama Yanga katika michezo yao mbalimbali ambayo inaendelea hivi sasa ikiwemo ligi kuu na mashindano mengine. Na unakuja kibingwa, na kama unatoka mkoani, Betika wanakuleta kibingwa kweli kweli, maana wanakupandisha pipa mwewe. Yaani nazungumzia wanakuleta hapa kwa usafiri wa ndege, utaishi kibingwa mpaka siku ya mchezo, alafu utarejea katika mkoa wako ambao umetoka. Lakini kwa wewe kijana mwenzangu ambaye kwa siku hadi siku umekuwa ukitupia pamba, lazima unukie. Rhino Perfume wapo kwa ajili yako. Ukitazama Mpenja TV, mawasiliano yao yapo, hebu fika kwenye maduka yao ambayo yapo Tabata Bima kwa ajili ya kuchukua perfume yako uweze kunukia kijanja kabisa. Unanukaje vitu ambavyo havieleweki? Rhino Perfume wanakuambia kunuka jasho sio ujanja mwanangu. Tom Machupa, leo nimekutana na mtangazaji nguli kabisa wa masuala ya michezo, Baraka Hudson Mpenja, mwamba wa Malila. Ligi imerejea kwelikweli.
Mambo ni mazito na
Leo bingwa mtetezi pale ugenini ameanza na ushindi.
nilikuwa naangalia hapa kwanza, chuma cha Max sio mchezo,
Naam.
Cheza na Aucho.
yaani ujue bwana,
Ndio.
Job kuingiza ndani huku kwa Maxi. Azizi Ki cheza watu tena Maxi Mpia Nzengeli. Maxi. Maxi
unajua ukianga,
Ndio.
Mpia Nzengeli.
yaani kwanza leo tumeshuhudia
Naam.
mabingwa watetezi wakifungua ligi. Wametoka kwenye Champions League raundi ya awali baada ya kuwafunga magoli 10 Vitalo ya Burundi, wakachukua milioni 50 za goli la mama, na tulikuwa tunatamani kuona watarudi vipi kwenye ligi kuu. Bahati nzuri wameanza na ushindi mzuri wa magoli 2. Unajua ni vizuri sana kuanza kwa kushinda, kwa sababu wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo unapokuwa bingwa mtetezi ukianza kwa ushindi inakutengenezea njia nzuri kuelekea mechi zinazofuata. Ndio maana makocha wengi wana pay attention sana katika mechi ya kwanza, kwa sababu ukishinda mechi ya kwanza inakuongezea confidence kuelekea mechi nyingine 29 zinazofuata, kwa sababu kwenye mechi za ligi kuu ukichukua alama 3 una count hiyo ni dusted, ndio imeisha, umeshaokota iko mfukoni. Kwa hiyo ni kukusanya alama mpaka yule mwenye alama nyingi ndo anakuwa bingwa. Kwa hiyo ni jambo jema kwa defending champions Young Africans kuanza kwa ushindi mzuri wa magoli 2 kwenye mechi ambayo haikuwa nzuri sana kwa kuivutia, lakini ilikuwa ni mechi ya mbinu na maarifa makubwa, kwa sababu makocha wote walihitaji ushindi. Kocha wa Kagera Sugar Paul Nkata Mganda, watu wanatababwe, alipoteza mechi ya kwanza na Singida Black Stars pale pale Kaitaba. Angalau ile mechi kulikuwa na mzani ambao sio mbali sana. Ukiangalia Black Stars na Kagera hawajabishana mbali sana, lakini hii na Yanga ilikuwa ni expected kwamba ana asilimia kubwa ya kupoteza kuliko kushinda. Hata yeye kwenye press conference alizungumza kwamba tutakuwa na kazi nzito kweli kweli dhidi ya timu bora Afrika Mashariki na Kati. Ali appreciate quality ya Yanga na alikuwa anajua anakwenda kucheza mechi ngumu, na of course kwake ilikuwa ni maji marefu sana. Mwisho wa siku mechi imemalizika, amepoteza kwa magoli 2-0. Kwa hiyo anapoteza mechi mbili nyumbani mfululizo. Gamondi kushinda ilikuwa ni muhimu, na ulimsikia wakati anazungumza airport akasema Kagera Sugar ni miongoni mwa timu ngumu kama ambavyo timu nyingine zote ni ngumu, lakini timu ina kikosi bora na yeye ana wachezaji bora, na akasisitiza kwamba wananchi au mashabiki wa Yanga siku zote wana expect ushindi na wao watafanya kadri inavyowezekana, watajitolea kwa 100% kuhakikisha kwamba wanashinda. Akasema mwaka jana walipata suluhu bila bila pale, mazingira yalikuwa ni magumu, hakuwa anaelewa pitch, lakini wakati huo anakwenda akiwa anaelewa pitch jinsi ilivyo, Anaelewa mazingira jinsi yalivyo, kwa hiyo atajitahidi kuhakikisha anaanza na ushindi, na of course ahadi yake imetimia, ameshinda vizuri magoli mawili, magoli mazuri. Ni kongole kwa wananchi, ni jambo jema sana kwanza kwa ushindi katika NBC Premier League
Goli la 12 kwenye NBC Premier League, Maxi Mpia Nzengeli toka amejiunga na Yanga.
toka amejiunga na Yanga.
Mwendelezo mzuri, kijana mdogo Clement Mzize, wiki kadhaa tu hapa gonga vichwa vya habari sana, akitakiwa kimataifa kwenda kucheza kwenye timu mbalimbali huko, lakini Yanga wamebakisha nyumbani goli mbili, wanafunga, wanaiwezesha timu yao kupata ushindi. Kwanza wachezaji hawa wawili unazungumzia,
Kwa upande wa Max Mpia Nzengeli ni mchezaji wa daraja kubwa sana, na ukiangalia goli ambavyo amefunga baada ya kupokea pasi ilikuwa ni kama anatoa pasi labda upande wake wa kushoto, lakini alifanya feint moja ya hatari sana, akaweka mpira pale pale alipotaka, amepiga mpira mmoja, shuti moja la chini Chalamanda anashangaa kitu kambani.
kushoto kwa Pacome
Sasa alichokifanya Max Mpia Nzengeli ndivyo wanavyofanya wachezaji wakubwa, na mara zote amekuwa bora toka amejiunga na Yanga na amekuwa kwenye kikosi cha kwanza muda wote na amejihakikishia namba, yaani hakuna namna ya kumweka nje Max Mpia Nzengeli, vinginevyo fanya rotation ya kikosi karibia chote, lakini kwa maana ya ubora na mwendelezo, no doubt ni fantastic player, na hata goli aliyofunga amefunga goli zuri sana, na ilikuwa ni baada ya Prince Mpumelelo Dube kupoteza nafasi kama mbili nzuri, na nadhani Dube kinachombeba pia ni ubora aliokuwa nao, kwa sababu anaweza akafanya kitu chochote wakati wowote, lakini kuna nyakati anapoteza nafasi nzuri ambazo unategemea ikawa ni goli, lakini ndivyo ilivyo hata kwa mastraika wakubwa huko duniani. Pale ambapo nategemea anafunga hafungi, pale ambapo nategemea hafungi ndipo anafunga. Ndio maana anasema anaweza akafanya chochote wakati wowote, lakini ni bonge la striker, ni mtu ambaye Yanga wamelamba dume, anaweza akafunga magoli mengi zaidi msimu huu. Of course hajafunga katika mechi rasmi za mashindano, kwa maana ya labda unaweza ukazungumzia mechi ya ngao ya jamii alifunga of course mechi rasmi ya mashindano, hasa kwenye fainali na Azam. Alifunga siku ile?
Alifunga
Yes, of course alifunga Prince Mpumelelo Dube kusawazisha.
goli la kusawazisha lile.
Yes, goli zuri na alikumbuka. Sasa kumbukumbu zimekuwa vizuri. Alifunga goli zuri sana. Na mechi ya ligi kuu ya kwanza hajafunga, amepoteza nafasi nzuri, lakini ndivyo ilivyo kwenye football. Maxi fantastic, ni mtu ambaye anakupa kitu bora wakati wote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri Yanga wajivunie, wafurahi kuwa na mchezaji wa namna ile. Umemtaja Shewalid, Clement Mzize ni kijana mzuri, bonge la striker, na waelewa Yanga wanavyoweka ngumu kwamba hauzwi, haendi popote. Ni mtu ambaye anajua kujiposition, ni mtu ambaye anajua kutafuta nafasi za kufunga, ni mtu anajua kudribble, ana shoot, anapiga vichwa. Angalia goli la pili, setup ya Aziz Ki kutoka upande wa kulia, Azizi anatumbukiza mpira, Mzize ana flip mpira, anafunga goli zuri la pili dakika za mwisho, anawapa Yanga uhakika wa kushinda. Kwa hiyo Mzize nyakati zote amekuwa ni bora. Kuna nyakati ambazo unaweza ukaona kama anashuka, kuna nyakati ambazo unaweza ukaona anafanya makosa, lakini ni process za kukua. Unajua kwa umri wa Mzize unategemea na atakosea sana, lakini kukosea sana ndo kunakompa uzoefu wa kufanya vizuri zaidi. Hakuna mtu ambaye amewahi kuwa bora bila kukosea, na ndio maana wanasema siku zote kadri mtu anavokosea ndivyo anapata somo. Akikosea leo atapata somo, kesho atapatia. Lakini ukigawa kwa asilimia zile 100, asilimia 75 Mzize amekuwa akipatia katika vitu vyake. Mara chache anazokosea ndivyo hivyo hivyo ambavyo Cristiano Ronaldo anaweza akakosea, Messi anaweza akakosea, Haaland anaweza akakosea, umeelewa bwana eh? Mbappe anaweza akakosea. Ndivyo ilivyo duniani kote, wachezaji wanakosea na mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Pale ambapo unataka afunge anaweza akafikiria vibaya. Unajua nao ukiunautazama mpira hivi unaona kabisa angefanya hivi, lakini wewe mwenyewe ukiingia unaweza ukashindwa kufanya. Kwa hiyo Mzize so far ni striker ambaye nafikiri kama taifa tunamtegemea na tumuombee heri. Kwa kweli amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa akifanya vitu vikubwa sana.
Na ameitwa timu ya taifa.
Of course, sasa unamwacha Mzize, unataka kuita nini bwana? Mzize ni hazina ya taifa, na sio kuitwa tu, hata kucheza anacheza vizuri nation team. Kwa hiyo nafikiri tunamtegemea sana kama taifa Clement Mzize.
Wewe Mwamba wa Malila, wewe ni moja kati ya watangazaji ambao mmekuwa mkitangaza ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari timu zile giant zote tatu, Azam, Simba, Yanga, wameshacheza na timu mbalimbali. Unaona ni msimu wa namna gani unaenda kuwa, pamoja na kwamba timu hizi nyingine pia wana vikosi bora ambavyo wameviimarisha kuelekea msimu huu ambao umeshaanza?
Of course tumeshuhudia hapa, nilikuwa naangalia takwimu za Yanga na Kagera na Yanga.
Mchezo wa leo.
Of course Yanga wamemiliki katika maeneo mengi kama kawaida yao, na leo ilikuwa ni mechi ya kwanza kwa Yanga ambao ndio bingwa mtetezi. Simba ameshacheza mechi mbili, Azam amecheza mechi moja. Kwa ambavyo nimewatazama Yanga wamebaki kuwa ni wale wale. Unajua kikosi cha Yanga kimeboreshwa tu na wamekuwa bora katika maeneo yote. Tazama namna ambavyo wanacheza katika defense line ni fantastic kwa maana ya Shedrack Isaka Boka, lakini tazama wanavyocheza Job Mwamnyeto, Baka Ibra, hakuna wasiwasi, ni class A plus umeona defense. Ukiangalia midfield nafikiri engine ya Yanga imekuwa ni Dr. Khalid Aucho. Amekuwa ni mtu ambaye ana dictate timu icheze vipi eneo la kati, anafanya pressing, anapiga pasi sahihi, amekuwa na partnership nzuri na Mudathir Yahya Abbas, box to box midfielder, ni fantastic player always, Zanzibar greatest. Angalia striking force, Chama yuko nje, Pacome ameanza, Aziz Ki ameanza, Dube, Maxi, namna wanavo move zile movement zao, namna wanavyotengeneza zile nafasi ambazo Dube amepoteza, namna ambavyo wamecreate nafasi, Mzize anafunga goli. Umeona, yani namna wanavyoachiana majukumu katika eneo la kushambulia, una enjoy kuitazama Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo nafikiri objective ya kwanza ilikuwa ni kupata alama tatu bila kujali umecheza kwa kiwango gani, kwa sababu mechi ya kwanza ina determine msimu mzima utakuwaje. Kwa hiyo kwa Gamondi alihitaji ushindi zaidi ili kupata winning mentality kwa wachezaji, kwa sababu ukianza kwa kupoteza ama sare kwa ukubwa wa Yanga inakupa pressure zaidi, kwa sababu mpinzani wao mkubwa Simba ameshashinda mechi mbili tena comfortable win, tena akiwa na total dominance katika mechi. Kwa Azam ambaye alishika nafasi ya pili, kwao ni hectic kwa sababu wametoka kutolewa Champions League, bado hawajakaa vizuri, wanakwenda kudraw katika mechi ambayo msimu uliopita walishinda mechi zote mbili, walishinda Meja Jenerali Isamuhyo, wakashinda pia na Azam Complex Chamazi, lakini wameanza na draw. Ni matokeo mazuri, not bad. Of course wamepata alama moja, hawajapoteza mechi, lakini kwa quality ya Azam na wachezaji waliowasajili na matarajio makubwa, watu wengi walikuwa wanaamini wanaweza kushinda, lakini sio jambo jipya. Hata msimu uliopita kuna mechi Azam walitoka sare, kuna mechi walitoka suluhu, kuna mechi walipoteza, kama ambavyo Simba alipoteza, kama ilivyo kwa Yanga na alipoteza. So sare ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo Azam kidogo ni kama imewapa pressure pengine kutokana na matokeo ya Champions League, lakini I hope wataweza kurecover na kuendelea kutafuta points nyingi zaidi, kwa sababu ligi kuu ni kukusanya alama nyingi kadri unavyoweza. Kwa Simba Sports nafikiri mechi zote mbili walizocheza wamepata, tunasema ile ni comfortable win, kwa sababu walikuwa na total dominance, mechi zote wametawala. Dhidi ya Tabora United waliitawala kwa asilimia kubwa, option elewa eh? Mechi na Fountain Gate as well wakaitawala, wakashinda magoli 4, ile walishinda magoli 3. Kikosi chao kimekuwa bora kulinganisha na cha msimu uliopita. Kitu ambacho kimekuwa ni kizuri ni balance. Msimu uliopita ilikuwa wakipanga kikosi cha kwanza, ukiangalia waliopo kwenye substitution huoni mchezaji ambaye anakwenda kufanya kitu kikubwa, lakini sasa hivi balance imekuwa ni kubwa, aliyoko ndani ana uwiano na wa nje.
Kuingia kufanya mabadiliko.
Kwa hiyo kuna muda Awesi yuko nje, kuna muda Kibu Dennis yuko nje, kuna Augustino Kajefa yuko nje. Wote hawa ni wachezaji wakubwa. Umeshaelewa?
Umeona Valentin Nouma yuko nje.
Kuna muda unamkwala, lakini Ateba naye hivi karibuni atakuwa yuko nje.
Ateba anaweza kuwa yuko nje. Kwa hiyo kuna balance ya kikosi. Kwa hiyo ni kitu kingine positive kwao. Lakini kitu cha tatu ambacho wanakihitaji zaidi ni kutafuta muunganiko mzuri wa kikosi ili wawe na timu bora, kwa sababu kuna utofauti wa kuwa na timu bora na wachezaji bora. Unaweza kuwa na wachezaji bora, timu sio bora. Kwa hiyo Simba wanahitaji sasa, nafikiri kwa Fadlu Davids atengeneze timu bora ambayo itafanya vizuri. I hope itafanya vizuri msimu huu.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante. Huyo ni Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Malila, moja kati ya watangazaji wakubwa kabisa wa kandanda hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Tom Machupa, asante Myahudi the Polyzone Kani kwa kuhakikisha picha nzuri kabisa inaonekana hapa. Endelea kusubscribe na kutufuatilia kwenye peji zote za Mpenja TV. Asante na kwaheri.